Hivi wajua Babalevo ni mwanamuziki kutokea nchini Tanzania aliyopita safari ngumu ili afanikiwe kimaisha, kufungwa jela miezi 5 na kufika kusimama ubunge mjini Kigoma. Kuwa nasi ndani ya safari ya Celebrity. Babalevo ni mwanamuziki mtungaji wa nyimbo kutoka nchini Tanzania mjini Kigoma. Ni mengi usiyopata nafasi ya kuyafahamu kuhusu safari yake kutoka kuimba mtaani kufika kupambania ubunge mjini Kigoma. Kuwa nasi kwa safari ya Celebrity uweze kufahamu zaidi. Kinachotakana ni uone kama unaweza kufinya subscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kuwa nasi kila wakati. Asanti. Asiyemfahamu nani? Babalevo, chawa Diamond Platnumz na mengine mengi. Ni mzaliwa mjini Kigoma, alizaliwa mwezi Juni tarehe 6 mwaka 1986 na kupewa majina Revocatus Clayton Chipando. Babalevo ni mwanamuziki, mwanasiasa na mtangazaji wa redio aliyejulikana kupitia sauti yake ya uimbaji. Maana alianza safari yake ya muziki mwaka 2003 na kutoa wimbo wake wa kwanza uitwaye Nimekuchoka. Baada ya hapo aliongeza mawimbo zingine Noma, Ngongingo na nyingine nyingi sana, na kushiriki ndani ya wimbo wa All Star, wimbo uliofanya na wasanii wa Kitanzania uitwaye Kigoma. Safari isipokuwa rahisi vile. Kielimu, mwanamuziki Babalevo alimaliza shule la msingi mwaka 1997 na kuelekea sekondari mwaka 1998. Licha ya changamoto za kimaisha, Babalevo hakuweza kuendelea na masomo, aliwekeza kwenye sanaa, yaani uimbaji na vile uchekeshaji. Ila Babalevo hakupata bahati ya kuendeleza masomo yake, lakini hajakosa kukosoa jamii kwa maelezo ya kisiasa, elimu na haki za kibinadamu. Aliishi na ndoto za kutetea jamii, ila na kupata changamoto za waliomtukana kutokana na maneno yake yanayosema kila wakati. Licha ya changamoto hizo, Babalevo alisimama kimwanaume na kuwajibu kijasiri kuwa ni lazima mwanaume awe na msimamo mzuri wa kimaisha. Babalevo sanaa yake ilimupa uwezo wa kifedha na kuishi kwa maisha ya kistaarabu sana. Kufika mwaka 2015 aliweka nguvu sana kwenye siasa na kugombea udiwani Mwanga mjini na kufanikiwa kushinda. Ili mwaka wa 2019 mambo haikuenda vizuri, maana alihukumiwa kifungo cha miezi 5 jela kwa kumupiga askari wa usalama wa barabarani. Mwaka 2020 nyuma ya kumaliza hukumu lake aliendelea na sanaa na hivyo hivyo kurudi kwenye siasa na kupambania nafasi ile ile ya kwanza, lakini hakufanikiwa juu ya wafuasi wake kumpotezea uaminifu nyuma ya kufungwa miezi 5 jela. Hivyo mwanamuziki Babalevo hakukata tamaa, aliendelea na kazi zake za muziki au sanaa. Kufika mwaka 2021 Babalevo alipata bahati ya dili ya milioni 100 za Tanzania kutoka kwa kampuni ya Active Media kuwa msemaji wao mkuu. Babalevo nyuma ya dili hili alitangaza kuwa dili hii ilimupa uwezo wa kuboresha maisha yake na familia yake na kuanza kuishi kwa maisha mazuri. Babalevo kwa maneno yake alitangaza kuwa haijalishi wewe ni underground ambapo unakuja kutunga wimbo au mchekeshaji, usikate tamaa, wekeza nguvu, Mungu always anasimama na watu wake. Nyuma ya promotion nyingi aliyofanya na Active Media, Wasafi Media ilipendezwa na kazi yake na kutamani kuwa mmoja wao. Hapo ndipo Babalevo alijipata kwa Wasafi Media. Nyuma ya kuingia kwa sekta ya utangazaji, alitangaza maneno aliyoenda kinyume na sheria za utangazaji na kusababisha kufungwa kwa media ya Wasafi Media hewani mwezi mzima. Ila baada ya hapo, media hii ya Wasafi Media iliweza kukomolewa na kurudi hewani. Kwa bahati yake Babalevo, media iliwa changamoto na haikumfukuza kazi, aliendelea na kazi pale Wasafi Media. Media hii ya Wasafi waliamua kumrudisha shule ili aongeze ujuzi kwa kazi yake ya utangazaji. Babalevo kifamilia ana watoto kwa wazazi tofauti. Sasa hivi ni msemaji mzuri wa Diamond Platnumz, maana popote anapokanyaga anatembea naye. Ina maana ukitafuta ugomvi naye, ongea vibaya Diamond Platnumz, yeye ambapo anamwita babake, ndio utamjua Babalevo nani. Mwaka huu 2025 Babalevo alimpeleka mdosi wake Diamond Platnumz kwa mjengo wake wa ngorofa anayoandaa kuukamilisha. Ila kutokea wakati huo Babalevo amepatana changamoto za wanaomkejeli kuwa mjengo huo hautakamilika, ikiwepo kina Mwijaku na wengine wengi, ambapo anamkejeli kuwa alipeleka mdosi wake Diamond Platnumz ili aweze kumsaidia kifedha aweze kuukamilisha. Ila Babalevo haoni shida yote kumpeleka Diamond Platnumz, maana yeye anamchukua kama babake, maana alimtoa kwa maisha magumu na sasa hivi bado hapo naye. Ni wengi waliosimama na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi anatembea naye Babalevo. Kwa show ambapo Diamond Platnumz amemaliza mwezi jana, alitembea naye pale London nchini Uingereza, Manchester. Hivyo Babalevo anamchukua Diamond Platnumz kama baba yake mzazi, maana alimtoa kwa maisha magumu. Ila kwa sasa Babalevo hajishirikishi sana kwenye sanaa, amewekeza bidii sana kwenye siasa, maana ashapata tiketi ya kusimama ubunge pale mjini Kigoma. Kwake amesimamisha muziki. Kwa maneno ya mdosi wake Diamond Platnumz aliyoandika kwa ukurasa wake wa Instagram, alitangaza kuwa ikitokea siku wananchi wa Kigoma wamemchagua Babalevo atafikisha mbali sana, maana Babalevo ni mwanaume mwenye bidii sana na kujituma. Bila shaka atafikisha mbali. Swali ni je, Babalevo atafanikiwa au kushinda au kuanguka? Tuachie maoni yako hapo kwa comment section. Je, Babalevo atashinda ubunge mjini Kigoma? Na kama pia unatamani tukupatie safari ya celebrity fulani, tuandikie jina lake hapo kwa comment section, tukuambie historia yake, tukuambie safari yake kwa muziki mwanzo kufika sasa hivi. Nikushukuru ambapo umekuwa nasi tukianza hii video kufika sasa hivi. Mungu akubariki sana. Kama umependezwa na video hii, share upatie wenzako na pia unaweza ukalike. Asanteni sana, tunawapenda sana. Olivisoro7 Media ndani ya safari ya Celebrity Part 2.